Tunaanza taarifa zetu kubwa kwa siku hii ya leo kwa kutazama kile ambacho kimetokea kule nchini Ethiopia, ambapo tunaambiwa kwamba tangu kuripotiwe kutokea kwa maporomoko ya ardhi kusini mwa Ethiopia tarehe 22 mwezi huu, miili ya watu waliopoteza maisha inaendelea kuopolewa hadi kufikia idadi ya watu 229. Tupate simulizi ya taarifa hiyo.
Kulingana na ripoti ya muda iliyotangazwa na mamlaka ya ndani nchini Ethiopia, takriban watu 229 wamefariki katika maporomoko ya ardhi, tukio lililotokea Julai 22 kusini mwa Ethiopia baada ya mvua kubwa kunyesha. Mpaka sasa taarifa iliyotolewa nchini humo inaonyesha wanaume 148 na wanawake 81, jumla ya watu 229 wamepoteza maisha katika janga hilo, huku taarifa hiyo ikionyesha ugumu wa huduma ya mawasiliano katika eneo la utawala la Gofa ambapo tukio hilo limetokea. Mashirika ya misaada yamehangaika kupeleka misaada inayohitajika kwa dharura katika maeneo ya kusini mwa Ethiopia ambapo maporomoko ya tope yameua watu hao katika janga hilo kubwa kuwahi kushuhudiwa katika taifa hilo. Picha zilizorushwa na mamlaka za ndani nchini Ethiopia zimeonyesha maporomoko makubwa ya matope, huku walionusurika wakijaribu kutoa miili iliyosombwa kwa kutumia mikono. Jimbo la kanda ya kusini mwa Ethiopia ni miongoni mwa maeneo mengi ambayo yameathiriwa na mafuriko kote nchini mwezi Aprili na Mei wakati wa msimu mfupi wa mvua, huku mvua za muda mrefu zikianza mwezi Juni nchini humo. Pantaleo Rugwisha, IAA TV.
Washington imetangaza kufanyika kwa mazungumzo nchini Uswisi kwa ajili ya kusitisha mapigano yanayoendelea nchini Sudani. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu.
Marekani imetangaza mazungumzo mapya ya amani siku ya Jumanne, Julai 23 ili kujaribu kumaliza vita vinavyoikumba Sudan. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema katika taarifa yake kwamba amewaalika jeshi la Sudan na wanamgambo wa kikosi cha msaada wa haraka RSF kwenye mazungumzo hayo ya kusitisha mapigano yatakayoanza Agosti 14 nchini Uswisi. Marekani kwa mara nyingine tena inajaribu kufufua mchakato wa amani nchini Sudan baada ya tangazo lililotolewa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Jenerali Mohamed Hamdan anayeongoza RSF amekaribisha mwaliko huo kutoka kwa Antony Blinken na kutangaza ushiriki wa kundi lake. Mazungumzo hayo yanayosimamiwa na Saudi Arabia yatajumuisha Umoja wa Afrika, Misri, Umoja wa Falme za Kiarabu na Umoja wa Mataifa kama waangalizi. Mkuu wa diplomasia ya Marekani amesema lengo ni kufikia usitishaji wa ghasia nchini kote, kutoa ufikiaji wa misaada ya kibinadamu kwa wale wote wanaohitaji na kuanzisha utaratibu thabiti wa ufuatiliaji na uhakiki ili kuhakikisha utekelezaji wa makubaliano yoyote. Happiness Ruben, IAA TV.
Raia 60 wa Uganda wamefunguliwa mashtaka kwa kujiunga na maandamano ya kupinga ufisadi yaliyolaaniwa vikali na rais wa nchi hiyo Yoweri Kaguta Museveni. Hamza Msaji na taarifa hiyo.
Polisi imetangaza kuwa imewatia mahabusu wabunge watatu wa upinzani nchini Uganda kabla ya kesi yao kusikilizwa. Wabunge hao wamekamatwa katika mkesha wa maandamano katikati mwa mji mkuu Kampala, wakipinga ufisadi licha ya maandamano hayo kupigwa marufuku na mamlaka za nchi hiyo. Kiongozi mkuu wa upinzani nchini Uganda, Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine, amesema wabunge watatu waliokamatwa ni sehemu ya jukwaa la Umoja wa Kitaifa NUP ambalo majengo yake nje kidogo ya mji mkuu Kampala mapema siku hiyo yalizingirwa na polisi na wanajeshi waliokuwa na silaha mkononi. Msemaji wa polisi Kituuma Lusike ametangaza kuwa kupelekwa kwa maofisa hao wa polisi kuliamuliwa kwa sababu za kiusalama, kwamba kulikuwa na habari za kuaminika kuwa umati mkubwa ungehamasishwa kuhudhuria mkutano wa waandishi wa habari uliopangwa na Bobi Wine Julai 22. Ameongeza kuwa wabunge hao watatu na watu wengine saba wamefikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa makosa mbalimbali na kuwekwa jela. Licha ya msemaji huyo wa polisi kutotoa maelezo zaidi kuhusu mashtaka ya watu hao, msemaji wa NUP Joel Ssenyonyi amesema wabunge hao wameshtakiwa kwa kukiuka sheria za barabarani na kuwazuia maafisa wa polisi, mashtaka ambayo wameyakanusha. Wabunge hao ambao ni Francis Zaake, Charles Tebandeke na Hassan Kirumira, wote kutoka chama cha upinzani cha National Unity Platform NUP, watafikishwa mahakamani Alhamisi kwa ajili ya kusikilizwa shauri lao la kuachiwa kwa dhamana. Hamza Msaji, IAA TV.
Waandishi wa habari wameandamana kupinga ukatili unaofanywa na polisi dhidi yao katika kipindi hichi ambacho wamekuwa wakiripoti kuhusu maandamano. Tupate taarifa zaidi.
Mamia ya wanahabari wameshiriki maandamano nchini Kenya kulalamikia kile wanachodai kuwa ni njama ya serikali kunyima uhuru wa vyombo vya habari pamoja na hatua ya polisi kuwashambulia wakati wakiwa kazini. Polisi nchini Kenya wamekuwa wakiwashambulia wanahabari wakati wakiwa kazini, hasa wakati wa maandamano dhidi ya serikali. Maandamano hayo ya wanahabari yamefanyika pia kulalamikia hatua ya polisi kuwateka baadhi ya wanahabari, akiwa ni pamoja na mwanahabari mkongwe nchini humo Macharia Gaitho. Katibu mkuu wa chama cha wanahabari nchini Kenya, Eric Oduor, amesema wanataka wanahabari waheshimiwe wakati wakiwa kazini na polisi waache kuwashambulia. Wanahabari walikuwa wakiripoti kuhusiana na matukio hayo wamepigwa risasi, kurushiwa mabomu ya machozi na wengine kushambuliwa kwa marungu na polisi. Hata hivyo, tayari wamewasilisha malalamiko yao kwa polisi katika makao makuu ya jeshi la polisi jijini Nairobi kabla ya kuandamana hadi katika majengo ya bunge. Kwa mujibu wa mashirika ya kiraia, takriban waandamanaji 50 wamethibitishwa kuuawa wakati wengine zaidi ya 400 wakiwa wamejeruhiwa tangu kuanza kwa maandamano yaliyokuwa yakiongozwa na vijana yaliyoanza Juni 18 mwaka huu. Salmin Masari, IAA TV.
Tunahitimisha hivyo habari tano kubwa barani Afrika.